Sakata la Diamond, Baba Levo pamoja na Mbosso sasa limeibua sura mpya mtandaoni mara baada ya Diamond Platnumz kufunguka mazito, huku ikionyesha kama vile anamuonea wivu Mbosso. Sasa swali watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii itasaidia nini? Tuanzie hapa ambapo nakuletea simulizi hii. Diamond Platnumz ametoa kauli nzito kupitia Insta story yake akijibu kwa ukali kile ambacho anakiita mchezo wa kumkosoa ambao unaendelezwa hadharani na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiandika mitandaoni kama watu wake wa karibu. Katika ujumbe huo amewalenga moja kwa moja Baba Levo pamoja na Mbosso waweke wazi ajenda zao ikiwa wanataka kumweka chini au wanataka kumchafua. Sasa Diamond amefichua kuwa alijaribu kumshauri Baba Levo kwa faragha, akimsihi awe makini na maneno ambayo amekuwa akiyatoa anayatumia katika mitandao ya kijamii kwa kuwa yanaweza kubadilisha chuki na kumfanya aonekane kama ametumwa. Amesema alijizuia kumchukulia hatua katika kumpeleka aidha mahakamani, wakati huo akiendelea kwa kusema kwamba alitakiwa kumchukulia hatua kali, lakini kwa kuwa na amekuwa na heshima sana ya kuwa ni mtu mzima na mwenye familia, basi ameamua kumpotezea. Zaidi ya hayo, Diamond ameitetea lebo yake ya Wasafi akidai kuwa kuna baadhi ya watu wanaojitafutia sifa kwa kuichukia lebo hiyo. Wakati huo huo wamekuwa wakitumia ama kuichafua na kuichukia. Amesisitiza kuwa amechoshwa kuonekana kama mpumbavu na kwamba anajua kuna vijana anaochafua kazi zao, lakini pia wanachafua kazi hizo ili wajulikane na kupata mashabiki kutoka kwa wale wanaochukia Wasafi. Katika ujumbe wake wa mwisho ametoa msimamo mkali akijivunia uwezo wake wa kuandika nyimbo na kudai kuwa 90% ya nyimbo zake za Mbosso kutoka kwenye album ama EP ama extended playlist ya Mbosso zinazosifiwa na kupendwa zimeandikwa na yeye kwenye kuendeleza kipaji chake kwa ajili ya wasanii wengine. Lakini pia amehitimisha kwa kusema kwamba naonekanaga kama wewe ndio unaandika nyimbo, unaniandikia nyimbo mimi, wakati uhalisia mimi ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. So limekuwa jambo kubwa sana. Utakumbuka siku kadhaa zilizopita tumeweza kuona namna ambavyo Diamond alionekana akiwa amekasirishwa sana na kitendo hiki, huku akiwa ameonesha kuwa alimkanya Baba Levo, lakini Baba Levo ni kama vile ni sikio la kufa. Ukisikia sikio la kufa basi ndo Baba Levo kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anasema. So kila mmoja ameibuka na mtazamo wake kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akionesha kuto kufurahishwa, wengine wakiwa wanazungumza ya kuzungumza. Diamond ni kama vile amekosea. Mtazamo wa watu wengi ni kwamba wanasema kwamba ni kama vile wanatengeneza kiki ili waweze kuzungumziwa. So mambo yamekuwa hivyo bwana. Mtazamo wako uko vipi? Hilo ni jambo ambalo watu wengi pia wanatamani kujua nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nitaendelea kukuletea update zote ambazo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso.